Na mtazamaji wa The Guardian Digital, hii ni Kachumbari ya Nipashe. Kama ilivyo ada ya Kachumbari ya Nipashe ni kukuletea tu habari mbalimbali ambazo zinajili katika gazeti letu la Nipashe Mwanga wa Jamii. Unaweza ukatufuatilia kupitia katika mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram, Twitter, andika tu Nipashe TZ, na vile vile katika YouTube channel yetu ni The Guardian Digital. Maalim Seif Dr. Shein wasalimiana tangu mwaka 2015. Hii habari unaweza kuipata katika ukurasa wa 10.
Kwa mimi kama mwananchi nachukulia tu jambo la kawaida, kwa sababu hao ni viongozi wa serikali, na kama hao viongozi wa serikali umeona wanakuwa hawana pingamizi kama sisi kama watu wa nje, ambao sisi ambao tunakuwa tunaingiza chuki, tunagombana wenyewe kwa wenyewe bila mantiki yote ya msingi. Siasa sio ugomvi, siasa sio chuki. Umeona? Na ndio maana baada ya uchaguzi kuisha wanakaa wanaelewana na wanakuwa na mambo mengi yanaendelea. Jina langu naitwa Abdalla Ramadhani.
Yaani inaonyesha kabisa kwamba kuna hali ya amani. Hali ya amani na utulivu upo. Hali kama hii unavyoiona, kwa maana kila mtu ameridhika. Naitwa Salumu au jina maarufu Kibuda.
Na habari nyingine ambayo imejadiliwa sana na wananchi huku mitaani inasema kwamba Salma atumia historia ya uchumba na Kikwete kuwafunda wasichana.
Nikupe siri ya maisha yangu. Sikuijua nyumba aliyekuwa anaishi katibu wa CCM wa wilaya, wakati ule ni katibu wa Chama cha Mapinduzi wa wilaya. Sikuijua kwa sababu nilijua thamani yangu.
Kwa saizi dunia ilivyobadilika na wanawake wenyewe waliopo wa sasa, kiujumla nasema wanawake hakuna. Wanawake wapo wachache sana, wengi wao saizi ni pesa. Mwanamke wa sasa unaweza ukampata saa moja, saa mbili ukawa naye. Umeona, ndio ile inasababisha mpaka uaminifu kwa wanawake unakuwa unapotea, tofauti na miaka ya nyuma. Miaka ya nyuma unaweza kukuta umemfuatilia ndani ya hata ya miezi, umeona, haujapata majibu. Cha pili unaweza kufuatisha hata mwaka kwa kumkuta amemaliza hata miaka miwili. Lakini kwa saizi unampata asubuhi, jioni, kesho yake umeoa.
Unajua makuzi ya enzi zetu na sasa hivi kidogo inakuwa ni tofauti. Wengine tulikulia kijijini kwanza, kule tulipata miongozo fulani ambayo ilikuwa haina ushawishi mkubwa kama sasa hivi, kwa maana ya kwamba tulikuwa tunakaa na babu nyanya zetu, tunasimuliwa hadithi mbalimbali na tunapata hekima nyingi sana. Sasa hivi kuna challenge ya mazingira, na mazingira haya sio kwamba ni ya ndani ya nchi tu peke yake, ni kwamba hata kuna kizungu tunaita external forces, nguvu za nje. Kwa hiyo inabidi tujenge uwiano kati ya nguvu za ndani na nje, tuangalie tunahusiana namna gani na tuchukulie yale mazuri ambayo ni ya nje ili yaweze kutusaidia katika kutujenga sisi hapa ndani.